Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Maiki yako bwana balozi wewe itakuwa ni namba 6 ama 5 hivi. Yeah. Habari yako bwana balozi?
Nashukuru.
Aha, safi.
Yeah, habari nzuri kabisa.
Nimekupata. Hiyo ndo maiki yako hapo.
Asante sana.
Habari za nchini Italia?
Nchini Italia tunaendelea vizuri sana, tunaendelea kuchapa kazi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni mwaka ngapi upo kule?
Mimi nina mwaka mmoja na miezi 4 hivi sasa.
Lakini umezoea.
Naweza kusema kazi yote unanipangia mimi ninazoea haraka kwa sababu na kipaji cha kuzoea kazi ninayopewa.
Safi sana. Hongera sana.
Nashukuru sana, asante.
Mahmoud Thabit Kombo.
Naam, ndo mimi.
Ulikuwa mbunge wa Kiembe Samaki, mwakilishi.
Nilikuwa mwakilishi, Kiembe Samaki, nimeshawahi kuwa pia mwakilishi wa jimbo la wananchi Mpendae, mpaka pale wapiga kura walipotosheka na huduma zangu, then maisha yakaendelea.
Yes, kwa Zanzibar mwakilishi.
Kwa hiyo nimehudumu nafasi kadhaa, nimekuwa waziri wa utalii, nimekuwa waziri wa afya na naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo pia.
Yes. Kwa hiyo hizi mambo hapa ni mambo zako unazikumbuka.
Sana nilikwenda nchi kadhaa kutafuta mambo haya kwa ajili ya kununua vile vituo vipya vya pale FM, ilipokuwa inaanzishwa Spice FM, nilitumwa wakati ule na Dr.
Yes, Zanzibar hiyo.
Ali Mohamed Shein, na kabla hapo nilitumwa na Rais Amani Karume pia kuweza kuimarisha. Nilikuwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Ali Juma Shamhuna, ndio alikuwa waziri wangu marehemu wakati huo. Kwa hiyo na kumbukumbu sana ya mambo haya, na pia amenipeleka nchi mbalimbali duniani kwenda kujifunza namna ya kudili na watu kama wewe.
Sawa sawa.
Asante.
Tutarudi kidogo baadaye kwenye mambo ya siasa kidogo hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi tutajikita hapa majukumu yako ya pale nchini Italia. Wewe ndio mwakilishi wetu kwa sababu ndio balozi wa Tanzania kwa wale Wanaitaliano kule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutazungumza masuala ya fursa sana sana za kibiashara na namna ambavyo unawanyanyua Watanzania kwa ujumla. Lakini kule majukumu yako ni nini kama balozi?
Okay, pale watu wengi hawajui, na hii inawezekana pia ni udhaifu wetu, hatutoi taarifa wakati mwingine ama hatupati fursa za kutosha za kudili na watu kama nyinyi wa habari ambao ndio mnatusaidia, kwa sababu nyinyi mnasaidia sana sehemu kubwa ya kuelimisha jamii. Watu wengi hawajui kama kituo cha Italia ni kituo kimojawapo muhimu sana katika bara la Europe, kwa sababu kituo cha Italia, ukiacha Italia, kina nchi nyingine 10 ambazo Tanzania inawakilishwa kutoka Roma. Naomba nizitaje kwa haraka haraka, na ni nchi ambazo ukiangalia kwenye ramani imezunguka ile nchi ya Italia.
Sawa.
Kwa hiyo unaanzia huku juu kuanzia Albania, unashuka Croatia, unashuka Serbia, unakuja Macedonia, unakuja zako Slovenia, unashuka chini kuna Bosnia, unashuka chini kabisa kuna Ugiriki, Cyprus na Malta. Kwa hiyo hizi nchi zote hizi uwakilishi wake uko kutoka Italia. Lakini pili ni yale mashirika matatu ya Umoja wa Mataifa ambayo yako pale. Shirika la chakula duniani FAO, ambao makao makuu yako pale. Kwa hiyo balozi wa Tanzania pia ni mwakilishi wa kudumu. Lakini pia kuna mashirika ya mfuko wa chakula duniani WFP ama World Food Program, mpango mkuu wa chakula duniani, na IFAD, mfuko wa maendeleo. IFAD ni International Food and Agricultural Development Agency ambayo iko pale pia Italy. Kwa hiyo haya ni yote majukumu ambayo yanakuwa ya balozi wa Tanzania nchini Italia, kwanza kuhudumia Italia bilateral, mahusiano ya nchi mbili, lakini pia mashirika hayo matatu pamoja na uwakilishi wa nchi nyingine zote, ambapo hivi karibuni mliona tuliendesha zoezi kubwa la kupatiwa pasipoti wana wa Tanzania waliokuwa Ugiriki, lakini zoezi hilo lilitokea Italia likaenda mpaka kule Ugiriki.
Kwa hiyo tunatafsiri kama kikanda fulani hivi.
Naweza kusema ni kanda.
Unawakilisha hivyo.
Balozi zote za Tanzania zilizokuwa kwa bara Europe zina nchi kadhaa. Kwa hiyo ni kanda fulani. Ukichukua balozi wetu wa Sweden pia una nchi kadhaa pamoja na Ukraine. Ukichukua balozi wa Ujerumani una nchi kadhaa. Kwa hiyo sisi tuna mabalozi wote jumla 7 pale Europe. Lakini nchi zote za Europe ni 28. Kwa hiyo zile zimegawika kikanda katika balozi zile 7.
Kwa jicho lako unaona kuna haja ya zile nchi kuwa na mwakilishi eh? As balozi eh? Kiacha mbali, maana unaona utakuwa na majukumu mengi, nchi 3 4 hapo umezitaja.
Yes. Kuna plus na minus. Kwanza kuestablish ubalozi ni gharama kubwa. Kuna gharama za balozi, kuna gharama za wale wafanyakazi wa ubalozi, watoto wao, familia zao na kadhalika.
Kwa mnaondoka na familia yote.
Lazima hiyo, lazima uondoke na familia kule. Huwezi katika ubalozi, kwanza huwezi kuwa kapera. Na ukiwa kapera nchi ile inaweza ikakukataa kiasi fulani hivi.
Ikakukataa eh?
Haya ni mambo yanakwenda na Vienna Convention, balozi sifa zake zimepangiliwa na kadhalika.
Yes.
Kwa hiyo hilo ni moja, lakini gharama kwa taifa ni kubwa.
Kwa hiyo mimi nahisi kwa mpango ambao umepangwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa layout hii ya mabalozi mpaka sasa hivi balozi 7 katika bara la Europe liko vizuri sana na uwakilishi unakwenda vizuri sana.
Mm. Mm.
Isipokuwa kule kwenye nchi zetu za wakilishi moja moja huwa tunachagua ama tunapendekeza mabalozi wa heshima ambao baadaye wanachaguliwa Wizara ya Mambo ya Nje. Wale mabalozi wa heshima wanafanya kazi vizuri sana. Hata hapa Tanzania sio nchi zote duniani zilizokuwa na mabalozi. Kuna mabalozi wa heshima na kuna nchi ambazo ubalozi wake unawakilishwa aidha kutoka Nairobi ama kutoka Addis Ababa.
Mm.
Kwa hiyo hilo ni kutokana pia na gharama za kuendesha ubalozi.
Mm.
Kwa hiyo sisi tuko vizuri sana.
Sawa sawa. Hongereni kwa majukumu haya.
Asante sana, shukuru.
Na naona mnaitangaza vyema kweli Tanzania sasa hivi.
Kwa sababu ni agizo la mama Mheshimiwa Rais mwenyewe Mama Samia Suluhu Hassan kwamba nendeni katangazeni uzuri wa nchi yetu, nendeni katangazeni fursa zilizokuweko, nendeni katangazeni diplomasia ya uchumi kwa vitendo.
Mm. Mm.
Na yeye ndo alikuwa namba moja katika kutangaza. Nadhani nyewe wenyewe mmeshuhudia katika Royal Tour alivaa magwanda ya kaki akawa anaendesha gari yeye mwenyewe na anamtembeza yule ambaye alisaidia kuitangaza nchi.
Yes. Mm.
Sasa ikiwa Mheshimiwa Rais ameshaweka wazi mfano kama huo, seuze sisi watumishi wake.
Mm. Wewe una wale Waitaliano kule na zile nchi ambazo zinazunguka maeneo hayo ama kanda hiyo, unawaambia kuna mazuri gani Tanzania?
Bahati nzuri sisi tumeweza kutumia majukwaa. Jukwaa la mwanzo kabisa tulianzisha sisi la Tanzania Italy Business Forum.
Mm.
Ni jukwaa la biashara ambapo tulialika Watanzania wakiongozwa na Tanzania Investment Center, walikuja TanTrade kutangaza biashara zote ambazo ziko Tanzania na fursa zote zilizoko Tanzania. Na hilo lileta mafanikio makubwa sana kwa sababu Wataliana wengi sana walijisajili zaidi ya 300 kwa ajili ya fursa zilizokuwa Tanzania. Na baada ya hapo mawasiliano akaendelea na TIC, akaendelea na TanTrade na vyombo vingine mbalimbali vya serikali ambavyo vinashirikiana na wafanyabiashara binafsi pamoja na mabaraza ya biashara, Chamber of Commerce na kadhalika. Lakini baada ya hapo, kutokana na mafanikio hayo makubwa, nayo serikali ya Italy ikaona mafanikio hayo yaendeleze, ilete jukwaa hilo huku Tanzania. Kwa hiyo likafanyika jukwaa la pili la Italy Tanzania Business Forum ambalo lilivuta wafanyabiashara wale 300 kutoka Italy kuja Tanzania, lakini wakati huo lilishirikisha zaidi ya wafanyabiashara 400 wa nchini Tanzania kushirikiana na wenzao wa Italy. Kwa hiyo haya yapo na yanaendelea na ni fursa ambazo wafanyabiashara wa Tanzania wanatakiwa wazichangamkie, wajitokeze kwa wingi kujua kitu gani kiko wapi. Lakini mimi ningiwasisitiza sana kutumia TanTrade kwa sababu TanTrade ndio tunashirikiana nao zaidi.
Yes.
TanTrade ndio ile ile kwa Board of External Trade, yani bodi ya biashara za nje zamani, ikageuka sasa hivi kwa TanTrade.
Mm.
Wao ndio wanaotangaza na kuonesha bidhaa zote biashara exactly, ambao hapo pia wanafanya Sabasaba, na safari utaona makampuni mengi ya Kiitaliano yamekuja.
Ile mamlaka maendeleo ya biashara. Mm. Nimemkumbuka Mama Latifa Hamis.
Mama Latifa, exactly, she's very active na tunashirikiana mabalozi wote takriban tunashirikiana naye sana Mama Latifa katika hilo.
Yes. Latifa Hamis.
Yeah.
Sasa kuna dhana ile ya balozi ni rais. Hiyo tunaitafsiri vipi? Kwa hiyo ni rais wa Tanzania kule ama ni nini?
Balozi Kiswahili mnakifanya kinakuwa kigumu. Balozi ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika nchi ile, kwa sababu hata ile hati ya utambulisho ambayo sisi huwa tunaziwasilisha kwa marais husika wa zile nchi ambazo tunawakilisha nchi yetu Tanzania, ile hati inaandikwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe na anaisaini Mheshimiwa Rais mwenyewe akisema kwamba namleta mtu fulani kwa mwakilishi wangu katika nchi fulani, yeye ndo atawakilisha mawazo yangu na yale yote ambayo nitakayemwagiza katika kutekeleza majukumu yake, na kuomba Mheshimiwa Rais husika wa nchi hiyo husika umpokee mtu fulani bin fulani bin fulani ambaye anakuja kwako pamoja na waraka huu ambao atawasilisha mbele yako, na naomba umpe mashirikiano yote ambayo yapo katika mikataba ya mahusiano kati ya hizo nchi mbili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe ni mwakilishi kama vile unavyokuwa mwakilishi wa wananchi bungeni, ukichaguliwa na bunge pale unakuwa ni mwakilishi wa rais kwenye nchi ile husika.
Mm. Yes. Bwana Mahmudi, neno diplomasia ya uchumi ama ya kiuchumi limekuwa maarufu sana kwa miaka hii ya hivi karibuni.
Ndio.
Ni kama mabalozi tulikuwa tunafahamu hivyo, lakini sasa hivi mmehusishwa sana yani. Yaani tunajua kwamba kule kuna mtu fulani na hata wananchi wa kawaida huo ubalozi wameona hizo kazi zao yani. Mara kwa mara mnarudi nyumbani kunapigwa semina, mara kwa mara mmetoa matamko haya.
Maharakati yani kwa ufupi.
Yes, zile harakati. Diplomasia ya uchumi tunaiwekaje hapo Tanzania na Italia?
Unajua mambo yote ndugu yangu yanatokana, hata wewe hivi unavyozungumza hapa, yanatokana na uongozi mkuu wa nchi.
Mm.
Yeye akitoa ile green light, akitoa go ahead, akatoa na support, nyinyi watu wa chini huko foot soldiers ama watendaji mnakuwa na nguvu zaidi. Sasa mimi napenda kumshukuru sana rais wangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Baada mara kuingia tu akafanya ile mchezo ule wa Royal Tour, ambayo naweza kusema ni sinema iliyozinduliwa duniani na kupata hadhi ya kimataifa, lakini pia matamshi yake na matamko yake mbalimbali katika hotuba zake mbalimbali alikuwa anasisitiza, nendeni kafanyeni kazi, hamna haja ya kila kitu kupewa maagizo, kila kitu kuambiwa, kila kitu kuandikiwa.
Yes.
Nyie nendeni na nyinyi mkabuni ya kwenu. Pale mtakapokosea, mimi yeye rais yani atakuelekeza wapi umekosea, wapi unyoshe njia na kadhalika. Sasa hiyo ni advantage kubwa sana ambayo sisi viongozi tumepewa, mabalozi, mawaziri, makatibu wakuu wote, kujiamini, kutekeleza, kwenda kutenda, kubuni.
Kujiamini ambayo ilikuwa ni changamoto kwa baadhi ya viongozi.
Zamani lazima uombe kila kitu, uandike barua, uombe kila hatua unataka kuchukua. Ilikuwa ni katika mfumo huo. Mimi nimefanya pia kazi katika mfumo huo, kwa hiyo naelewa. Lakini zamani mambo mengine lazima upeleke kwenye cabinet, for example kwenye baraza la mawaziri ili litoe approval kabla hujafanya.
Baraza.
Lakini sasa hivi una uwanja mpana zaidi. Sasa ule uwanja mpana tulipopewa waheshimiwa mabalozi na sera yetu iko wazi ya diplomasia ya uchumi, sisi tukaongezea neno kwa vitendo.
Unajuaje idadi ya Watanzania ambao wapo kule? Na je, ni sahihi ama wengine hawaingii, hawaji kwa njia zile sahihi pengine?
Umeuliza swala zuri sana. Kuna mwingine anakuja pale ubalozini kujisajili. Tumeweka mtandao wa kujisajili, unaweza kujisajili kwenye simu ama kujisajili kutoka huko uliko ama kuja kwenye kujisajili katika daftari la kudumu pale ubalozini. Sisi tumewaambia tunakusajilini sio kwa sababu ya kutaka kukuharibia ni riski zenu ama kukuripulieni jambo lolote ama kukushtakieni, mnafanya kazi vizuri.
Kuna hofu hiyo kwa baadhi ya watu.
Ipo hofu hiyo, ipo hofu hiyo, ndio kweli. Ipo hiyo hofu, na hiyo hofu haiko leo wala jana wala juzi, ipo siku nyingi hofu hiyo. Shababu, kwa sababu wengine walikuwa huko kipindi cha nyuma wanachomeana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hofu hiyo ipo, sisi tumeondosha hofu hiyo, na sasa hivi tunashukuru mamlaka, pasipoti imekuwa ikitoa moja kwa moja kwa wale wanaoishi kule nje. Na Marekani juzi kuna taarifa njema, wameanza vitambulisho maalum.
Okay.
Vitambulisho hivi vya unaweza kusema vya hadhi maalum ama kumtambua Mtanzania anaishi nje ili aweze kupata baadhi ya huduma anapokuja nchini kwao.
Maisha kule.
Lakini kubwa zaidi sisi ambalo mimi nimekuwa nikisisitiza katika hotuba zangu wakati nazungumza na diaspora ni kuwasaidia wakati inapotokea maafa ama vifo. Kwa sababu ikitokea maafa, vifo, angalia Marekani walikokuwa hapa watakimbilia ubalozini kwao pale Msasani.
Yes.
Ushafahamu? Mwingereza atakimbilia ubalozini kwake. Sasa wewe Mtanzania umepata maafa ama umepata tatizo ama vifo. Juzi imetokea msiba. Miezi kadhaa nyuma pia imetokezea msiba. Yule aliyepata msiba alikuwa hana vitambulisho vyote stahiki vya Tanzania. Kwa hiyo tukashindwa sisi kusafirisha maiti yake ama mwili wake kuja nchini Tanzania. Sasa hapo ndo inapozuka tatizo ukiwa hujajisajili. Lakini ukiwa umejisajili, sisi tunaomba Wizara ya Mambo ya Nje ya Italy, ya serikali ya Italy moja kwa moja vibali vya kusafirisha maiti ya raia wetu, ama kama si raia wetu mzawa. Sasa pale panapokuwa mzawa lakini raia wa Italy, pale wao pia wana haki ya kusema hapana, huyu raia wetu huyu abakie hapa hapa.
Yeah, well, yes, kwetu.
Sasa wewe kama balozi pale unakwenda kwa unyenyekevu kabisa kwenda kuomba, kwa sababu huku unakuwa na pressure ya familia. Familia ya mjomba, shangazi, babu, bibi wanakuwa wanasema tunataka maiti yetu na sisi kuzika kijijini kwetu, mheshimiwa balozi wewe ndo mwakilishi wetu huko nchini, mwakilishi wa wananchi, utusaidie.
Yes.
Sasa wakati wanazungumza wao kuwasaidia, na huku serikali ya Italy inasema hapana, huyu kashabadilisha uraia na passport hii hapa ya Italiano. Pale mnakaa kwenye meza mna negotiate, tunaomba, lakini mara nyingi wamekuwa wema kwetu, wamekuwa wakitukubalia, wamekuwa wakitukubalia.
Wanawasaidia. Ni mazungumzo yako yananikumbusha huu mjadala wa raia pacha, sio raia, ndo hilo la mtu anakuwa na raia sehemu mbili.
Ndio. Hapana, Tanzania uamuzi ushatoka kwamba hakutakuwa na uraia pacha, badala yake kutakuwa na hadhi maalum kwa wale Watanzania wanaoishi nje.
Yaani ile uraia pacha ni kwamba mimi ni Mtanzania lakini vile vile na Muitaliano. Kwa maana hiyo.
Sasa hii juzi tumeona mfano mmoja mzuri sana wakati wa vita vya Urusi na Ukraine. Pale Urusi na Ukraine pale katikati kaja majimbo yale sita, yale mikoa sita, wale takriban raia wote wa pale wana uraia pacha. Wana uraia wa upande mmoja wa Ukraine kwa sababu wanazungumza lugha moja, wana uraia wa upande wa pili wa Urusi.
Urusi.
Ilipotokezea vita, askari wa Urusi na askari wa Ukraine walibabaika, hawajui hao wako upande gani. Sasa pale loyalty yako, uaminifu wako unakuwa wapi?
Yes.
Mfano leo umeshakuwa una passport ya Kiitaliana na una passport ya Kitanzania, uaminifu wako uko wapi? Kodi yako utakuwa unalipa wapi? Shaam, kile kipato chako kikubwa kabisa utakuwa unakipeleka wapi?
Pale unapokaa, sio nasema unapokaa ndo pindi iko unahudumia hiyo.
Kidogo inaleta ugumu, unalipa kodi sawa. Ukitaka kuhama
Unarudi unahama huku na unahudumia hiyo.
Sasa unapoomba uraia wa Italy, wa nini unahitaji wa Tanzania wakati wa Shamu unaomba wa Italy? Usi unaotakiwa ukane mwingine. Mimi nikishaomba loyalty yangu, nikishaamua kuhamisha uaminifu wangu, lazima
Kwani hao mataifa mengine kuna shida hiyo sana? Mbona watu wanaililia sana hiyo haki balozi?
mfano mzuri sana uliotokezea hivi karibuni, narejea tena na vijana nyie someni kwenye ma internet, ni mfano wa majeshi ya Urusi na wakati wa vita ndio yanatokezea mambo mara nyingi, wakati usalama unapoondoka, amani inapoondoka.
Lakini wewe umetolea mfano wa majanga, je, mfano wa faida zaidi?
Faida si ipo, si ndio hiyo hadhi maalum? Hadhi maalum inakupa faida ya kuwa na ardhi, inakupa hadhi maalum, inakupa faida ya kumiliki, yameainishwa.
Aha, okay.
Faida yote imeainishwa katika hadhi maalum. India bado hajaanza kutoa uraia pacha, lakini anatoa POI, Persons of Indian Origin wanaita wenyewe. Wanatoa hadhi maalum kwa Wahindi diaspora wanaokaa nje.
Hadhi maalum zinaheshimika
Sana sana, inategemea sheria inayopitishwa na nchi husika, na hapa naambiwa hivi karibuni sheria hiyo itawasilishwa bungeni.
kweli eh?
Ikishapitishwa ile sheria inaheshimika vizuri sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Mheshimiwa Balozi, sasa vijana wanafikiria mambo ya maisha wakisikia bana pale nchini Italia labda pengine umeweka sawa, unasaidia vipi michongo ya vijana kuja Mambefele huko kutafuta maisha, lakini vile vile mambo yale ya scholarship kusoma, mtu anataka zile nafasi za huko kuja huko, wewe uwajibikaji wako hapo ni upi?
Ndio. Haya. Kwanza mara nyingi watu wengi wanadhana kwamba maisha nchini Italia ni rahisi kuliko Tanzania, unaweza kupata kipato kirahisi zaidi kuliko nchini Tanzania. Naomba dhana hiyo iondoshwe, na nitatoa mimi mfano wangu mimi mwenyewe binafsi na mwanangu wa kumzaa kabisa. Wao waangalie kwamba Tanzania maisha ni rahisi zaidi, Tanzania ni rahisi sana kupatikana kipato zaidi, Tanzania ina fursa nyingi zaidi kuliko Italia. Mungu ametupa bahati ya kipekee sisi, ametupa upendeleo maalum kama Watanzania kwa nchi yetu. Hilo lazima niseme kweli. Mimi mwanangu amemaliza degree ya kwanza ya chemical engineering, alimaliza nchini China. Baada ya kumaliza China, mimi nikapata bahati ya kuchaguliwa balozi. Lakini kwa sababu yeye amepitiliza umri wa miaka 18, halipiwi na serikali. Nikaomba mimi nafasi kwa ajili yake ya kusoma nchini Italia.
Kwa hiyo wale watoto wenu chini ya miaka 18 wanalipiwa na serikali.
Wanalipiwa.
Aha, okay.
Ndo sheria ya utumishi wa umma. Lakini walikuwa wamepitiliza miaka 18 hawalipiwi. Wale wanaitwa wanajitegemea wenyewe. Hata kama bado anakula na kulala nyumbani, lakini kisheria anajitegemea mwenyewe.
Lakini sheria hiyo balozi inaweza kusababisha ukazaa watoto wengi, kwa sababu miaka 18 automatic ile huwa ataweza kujitegemea tu huko.
Yeah, ile sheria inakubana watoto wanne, inaweka watoto wanne chini ya umri wa miaka 18.
Okay.
Inakubana kiasi fulani.
Maana hapo sije mabalozi mkafyatua tu mambo.
Kwa hiyo unaweza kuwa na wanane, hata wake unaweza kuwa na wake wanne mfano, lakini serikali inamtambua mmoja na itamhudumia mmoja kwa mujibu wa sheria.
Na wake wote wanahudumia. Aha. Okay.
Wale watatu tena mzee utatia mkono mfukoni mwenyewe, utahudumia.
Sawa sawa. Utapambania mwenyewe.
Kwa hiyo na watoto ndio hivyo hivyo.
Balozi wewe una wangapi balozi?
Sasa hayo hata kwenye sensa watu hawakujibu hayo, kwa sababu hayo hayahusiani na interview hii. Kwenye sensa watu walikwepa swala hilo. Sasa turudi kwenye hoja.
Sawa, turudi hapo.
Turudi kwenye hoja. Sasa kwenye hoja yako, mimi nimetoa mfano wangu wa mwanangu.
Mfano wa mwanao.
Kamaliza degree yake ya chemical engineering nchini China.
China pale.
Mimi ndo nateuliwa kwenda Italy kufanya. Akasema baba nataka kufanya masters yangu, nikamwambia basi njoo fanye Italy. Na Italy watu wengi hawajui, ndio maana makao makuu ya kilimo chote duniani yako pale Italy. Italy ni nchi ambayo iko mstari wa mbele sana kwenye masuala ya kilimo duniani, inaongoza. Hilo nakwambia kabisa.
Okay.
Nyie mtaona huku, mtaona huku, lakini pale kwa sababu wao wana teknolojia kubwa katika kilimo, hawalimi kwa jembe la mkono tena, ni automated agriculture, kila kitu mashine. Lakini kubwa zaidi ni nchi ambayo haitegemei mvua, hata isiponyesha mvua maisha wao mazao yao yataendelea kutoka.
Nilijua mimi Israel huko.
Israel ni desert, Italy wana mito, milima na kadhalika. Wameweka mifumo mizuri sana ya irrigation na kumwagilia maji. Kwa hiyo Italy nzima ina mifumo ya kumwagilia maji kila sehemu utakayolima. Sasa mwanangu baada akaja kufanya masters yake ya agricultural technology, mambo ya kilimo, teknolojia ya kilimo. Amemaliza juzi tu, tumekwenda graduation yake, tumesherekea. Baada ya kumaliza tu mwanangu akambia, basi mimi madam nipo hapa, tafuta kazi hapa Italy na wewe upate kama hivyo mchongo uliosema wewe huo mchongo.
Yes. Mchongo
Mwanangu kanikatalia, akaniambia hapana Baba, Tanzania kuna mshahara mzuri, kuna fursa nzuri kwa mtu mwenye masters, kutakuwa na vitu vizuri. Mimi nitatafuta hata kwenye mashamba kazi, kwa sababu ya mambo ya contract farming, kasomea kusimamia mashamba, mashamba haya kilimo makubwa, mashamba kuzalisha majani ya ng'ombe, ya kulisha ng'ombe na kuzalisha maziwa mengi.
Okay.
Na baada ya kurudi tu ndani ya kipindi cha mwezi mmoja yuko hapo Pugu Road. Sitaki kuambia kampuni gani, lakini yuko kwenye Pugu Road anafanya kazi. Na mchongo wake kwa standards za hapa ni mzuri zaidi kuliko angekuwa Italy. Yaani ule mshahara tuseme mfano Italy ingekuwa anapata mkubwa kuliko Tanzania, lakini thamani yake isingekuwa kubwa. Kwa Tanzania anapata.
Isingekuwa kubwa kama ya
Kwa hiyo fursa, naomba nirejee tena, ziko nyingi hapa, lakini fursa za kusoma hizo naomba vijana waendelee kuziomba nchini Italy. Kila zitakapotokezea na sisi tutakuwa tunazileta.
na kwenye website yenu huko mna update sema.
Kila zikitokezea sisi tunaleta. Wizara ya Mambo ya Nje siku hizi wanatangaza hapa, tunatangaza na tutakuwa tuna update. Kila zikitokezea tuta update sasa hivi.
Nasikia Waitaliano wanakula sana maparachichi ya Njombe pale ya hapa Tanzania. Ni kweli soko la maparachichi lipo huko?
Haya, mimi nataka again kutumia hii redio yako kuelimisha wananchi. Wataliana wanatumia maparachichi kwa aina nne. Na ile hamlijui nyewe huku. Nyewe mnaona kula tu parachichi kama tunda. Hamlijui. Wao parachichi la kwanza wanakula kama nyinyi mnavyokula huku, ama sisi wa Tanzania tunavyokula kama tunda. La pili wanatengenezea siagi inaitwa guacamole. Very famous hiyo siagi, kama peanut butter vile unavyopaka kwenye mkate, basi wao guacamole kila sehemu unayokwenda.
Lakini wabongo wamejiongeza nao parachichi nalo linapigwagwa pale kwenye mkate. Pia.
Kweli hilo mi sikuona bado, lakini kule inauzwa kama hii Blue Band, kama hii kopo la Blue Band kabisa, guacamole, yani unafungua unapaka kwenye mkate, na ni maarufu sana.
Yeah. Ipo hiyo. Yes.
Na parachichi la Tanzania ndio maarufu zaidi kuliko maparachichi yote duniani kule Italy, kwa sababu wanasema ni la utamu utamu, la sukari sukari.
Okay.
Nadhani ardhi yetu Mungu katujalia, ni bahati ya kipekee ardhi yetu tokee chini na sukari.
Yes, yes.
Hata mua wetu ukiangalia ni mtamu zaidi hapa kuliko mua wa nchi nyinginezo.
Muona. Yes, yes.
Kwa hiyo sisi kwa sababu tumejaliwa, na hii ni majaliwa pekee Mwenyezi Mungu atujalia, parachichi letu linapendwa sana kwa guacamole. Hiyo njia ya pili wanatumia Wataliana. Njia ya tatu wanatengenezea tubu zao. Ningejua leo ningekuja nazo kazionyesha, lakini nakuahidi nitakuletea kwa sababu ninazo tubu zao kwa ajili ya ngozi, ya cream.
It's a cream.
Hiyo si mkorogo wala sio kujichubua wala haiachi mabaka. Ni natural product ambayo parachichi inafanya ngozi yako inakuwa nyororo. Ya mwisho ambayo yenye thamani kubwa zaidi wanaita green gold, yani dhahabu ya kijani.
Kijani.
Ni mafuta ya parachichi ambayo yanatumika sana sasa hivi Ulaya. Wanasema ni mafuta ambayo hayagandi mwilini, hayasababishi cholesterol na hupati maradhi ya moyo ukitumia mafuta ya parachichi. Ya kwanza ni mafuta ya parachichi, ya pili ni virgin olive oil kwa kule Italy. Lakini ya kwanza ni mafuta ya parachichi. Yanauzwa lita euro 7. Euro 7 kwa lita, na mengi haya yanatoka nchini Tanzania.
Hapo kwa mafuta ndo nimeona utofauti kidogo.
Kwa hiyo sasa nadhani umepata darsa hiyo ya parachichi kutumika sehemu nne tofauti
Mnawafahamu wafanyabiashara hao? Ama kila mfanyabiashara akija Italia ni kivyake vyake?
sana.
Maana kuna changamoto hapo.
Ipo hakika hiyo. Tazama kwenye biashara bwana ni ushindani, lakini mwingine anataka vitu vyake viwe siri, asijue mtu. Kwa hiyo anaingia mwenyewe mitaani, sisi tunapambana naye, siku anayokwama ama kontena lake likikwama ama likikamatwa, ndio anatutafuta sisi kwenda kumsaidia kumuokoa, lakini otherwise anakuja kivyake vyake.
Sawa.
Na hii biashara kivyake vyake inafanyika pia kwa sababu kwenye maparachichi, kila parachichi likioza, kila likitaka kuharibika, ndio linakuwa zuri zaidi kwa guacamole na mafuta, kwa sababu bichi linaliwa kama tunda. Nadhani umeelewa hapo.
Tumekuelewa.
Asante.
Niliona picha yako wakati unaapishwa bwana balozi bwana.
Ndiyo bwana.
Ikulu hii nafikiri ilikuwa ni ya Dar es Salaam. Ulitegemea siku utakuja kuwa balozi?
Tokea nizaliwe sikutegemea, baba yangu hajawahi kuwa balozi, babu yangu hajawahi kuwa balozi, generation nzima yetu hajawahi kuwa balozi. Kwa hiyo nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza sana, na nikamwombea sana Mheshimiwa Rais wetu kwa imani yake alionipa mimi. Sikuwahi katika maisha yangu kutarajia kwamba siku moja ningekuwa balozi, tena si wa nchi moja, nchi 11 jumla. Sikujua hilo. Nashukuru sana na namshukuru sana kiongozi wangu kwa imani yake juu yangu.
Sasa. Sasa kwa hiyo umeweka kismati kwenye familia.
Anasema nimeula.
Okay. Unajua nilikuwa napitia vitabu hivi, baadhi ya vitabu hivi yule mzee Thabit Kombo Jecha una undugu naye?
Na ndugu naye bwana.
Ni babu yako?
No, hapana, babangu mzazi, mimi damu yake ndio huyo babangu mzazi, na mimi ndo mtoto wake wa mwisho kwa kuzaliwa.
Ndio huyu?
Ameweka chembe ya uongozi kidogo katika damu yako wewe.
Na inavyosemekana hivyo kwa watu wengi wanaomfahamu, kwa sababu mimi amefariki mimi bado mdogo sana, alinizaa akiwa na umri wa miaka 68 yeye. Kwa hiyo mimi alifariki yeye mimi nikiwa bado kijana mdogo sana, nilikuwa na miaka 14. Kwa hiyo wengi wanaomfahamu vizuri wanasema hivyo.
Okay.
Nashukuru sana na sio hiyo uongozi tu, uadilifu, uaminifu kwa taifa, hizo nilikuwa sifa zake ambazo sie tunajitahidi angalau tufikie robo yake mwenyewe.
Una mtoto wako ambaye naye unaona unarithisha hapa.
Watoto nao kadhaa, na mmoja na jina lake anaitwa Thabit Kombo, na hivyo hivyo Thabit Mahmud Kombo. Tunaendelea kuwa train, tunaendelea kuwapa mafunzo, tunaendelea kuwapa mafunzo ya kimaisha ili nao warithi. Yupo Shirin, yupo Sukaina, yupo Yasmin, wote hao wapo, tunaendelea kuwapa mafunzo ili wafike kwa wazee walipofika.
Lakini sisi tukushukuru sana. Na mtu labda akitaka kufuatilia mambo hayo ya Italia kupata details hizo anafanyaje?
Very good. Hilo swala zuri sana. Kwanza kuna kitengo pale cha diplomasia ya uchumi ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje. Wengi hamkijui na wengi hamkitumii.
Ndio.
Na kuombeni sana ndugu zangu waandishi wa habari, hasa kupitia kwenye jukwaa lako, tumieni kile kitengo cha Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ambayo kinaitwa diplomasia ya uchumi. Zamani alikuwa Balozi Edwin Rutagerika, sasa hivi kuna kaimu mpya ambaye yuko pale. La pili, kuna idara nzima ya bara la Ulaya pia mnaweza kutumia. Lakini la tatu, tumieni TanTrade, na wafanyabiashara wote nawaomba sana watumie TanTrade. Bila Tifa yuko Hamisi pale sana sana.
Pale pana mwongozo mzuri sana. Sijui kama watu wanafahamu hiyo.
Hawafahamu. Kwa sababu ukitumia TanTrade una officiate baadhi ya vitu, unafanya ile smooth program ya kuexport mzigo wako, unapata kama mwongozo na ulinzi wa serikali. Lile jambo linasaidia kuliko ukaenda binafsi binafsi, kwa sababu na wale pia nao wanaweza kukufix upande wa pili. Lakini ukiona jambo la kiserikali, serikali lipo kidogo, inakuwa kunakuwa na heshima fulani. Wale wanataka kuwekeza TIC ipo, lakini hizi Chamber of Commerce, kwa sababu Chamber of Commerce tayari sisi tumeshaainisha wasainiane mikataba na majimbo.
Zile za viwanda vidogo vya wanawake, zile zote zile.
Exactly, zote zipo zile, mpaka wajasiriamali walikuja kule kwenye maonyesho makubwa tulioalika, walikuja tukaimba nao nyimbo, tukafanya sherehe, na nitakutumia vitu vyote hivyo vipo.
Okay.
Vile vinasaidia kwa sababu kunakuwa na ile umoja. Ukileta kwa pamoja na sisi inaturahisishia kazi yetu, tukiwapeleka wale, kama tunafanya mkataba na jimbo fulani ama mkoa fulani, tunapeleka moja kwa moja. Lakini sasa hivi tumeanzisha jambo jipya, mikoa 4 mpaka 5 ya Italy sasa hivi tunafanya mahusiano na mikoa sisterhood regions ama sistership wanaita wenyewe, mahusiano na mikoa husika. Kwa hiyo hilo nalo tunaendelea nalo na naamini litaleta tija na mafanikio makubwa sana kwa taifa letu. Ndio.
Sawa sawa. Au na Instagram?
Instagram iko Mahmoud Kombo, iko Balozi wa Tanzania nchini Italia, zote zipo hizo. Yeah.
Balozi, tukushukuru sana.
Nashukuru na mimi sana, niwatakie kila laheri. Endeleeni kuelimisha jamii pamoja na kuburudisha. Najua hapa nimekuta vyombo vya kina Zuchu.
Umekuta vyombo vya kina Zuchu. Zuchu unamjua Zuchu?
Namjua sana Zuchu.
Muite Italia kule apige show.
Nitamwita na napanga hivyo kumuita yeye na mwenza wake ikiwezekana.
Zuchu anamweza. Kumbe unajua kama Zuchu anamweza.
Si tunasoma na sisi kama nyinyi.
Bwana Nasib.
Kwa hiyo Bwana Nasib, kwa hiyo tutamwita na mwenza wake waje kule wa entertain, wao wapate kujulikana na wasanii wengine mbalimbali, kwa sababu tunataka kupromote sanaa ya Tanzania. Tuna siku ya Kiswahili duniani kule tunaadhimisha tarehe 7 Julai duniani ile, ambayo ndio mimi siku yangu ya kuzaliwa pia, nilizaliwa 7/7.
Kweli. Safi. Tarehe 7 hiyo duniani ile. Bwana Safi.
Kwa hiyo sio kwa ajili sababu ya siku yangu ya kuzaliwa, lakini kwa sababu ya kusherehekea Kiswahili kimataifa, tunataka safari tuwalete wasanii wetu kwa wingi kabisa, tupige Big Bang, kwa sababu darasa la Kiswahili tumeshaanzisha kubidhaisha Kiswahili chenyewe na kinakwenda vizuri sana. Wataliana 50 wamejitokeza ambao wanasoma sasa hivi Kiswahili. Na nikwambie ndugu yangu, kuna Wataliano wanaongea Kiswahili kule, huwezi kuamini, kuna maprofesa kabisa. Na tayari university 3 Italy zinatoa degree ya Kiswahili, zinasomesha Kiswahili. Kwa hiyo hilo ni jambo la kujivunia sana.
Okay.
Asante.
Sawa sawa. Basi tulikuwepo na balozi hapa Thabit Kombo Mahmud. Anasema patakuwa na show kubwa pale Italia. Sasa amemtaja mwenza hapa na mimi na uchokozi wangu hapa. Mwenza Baba Zuena. Haya.
Baba Zuena. Weka vitu.
Vitu fulani.
Habari gani kaka, na mimi unanisikia? Mi mzima wa afya, mama Mungu anasaidia. Toka ulipotwacha Motuti anazidiwa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.